Niambie kitu mwenzeo nani?
Oya oya.
Ah, yani mwanangu katika maisha ya mwanangu.
Ndio.
Nasikia washikaji, mimi mwanzo nimepitia shida kinoma yani.
Kinoma.
Yaani sometime hadi nafika ile asubuhi mpaka jioni yani ujue ule nini yani. Unawaza yani inakuaje? Ah, ukicheki yani mdingi mwenyewe ishachomoka kitambo. Ukicheki yani maza mwenyewe hali mbaya. Ukicheki yani huna, yani katika ukoo hamna ndugu ambaye anafanya kazi hata serikalini yani. Ya kusema hata labda mshahara wake atakata kidogo na nyara kwa pasia hamna. Yaani unapitia shida mpaka unawaza yani washikaji. Yaani kuna maisha magumu washikaji haya. Ila sisi tushukuru Mungu tuna nguvu, tunakula. Maisha yanaendelea ndio hivyo yani mwanangu.
Amini ndugu yangu da. Wewe mwanetu mwenyewe ushakutanaga na changamoto gani labda? Unajua sisi ndo tunao sapotiana tukisikilizana mawazo kama hivi, tunajua tunafanyaje, tunasaidianaje kama watoto wa kiume.
Eh. Ndio.
Labda niwape mimi story yangu kidogo. Mimi story yangu kwanza, nimeishi maisha magumu sana, na pia nishakuwa na wazazi walinitelekeza. Na hao wazazi walivyonitelekeza nilikuwa bado mtoto mdogo, kwa hiyo wakanisahau.
Sawa sawa.
Yaani walinisahau kama mimi ndo mtoto wao kwa kipindi kile ambao wamenitelekeza. Kwa hiyo nikawa naishi kama hivi, naungaunga, nakula mtaani, naokoteza. Na pia msinione hivi, hata shule tu yenyewe sijawahi kwenda. Ila nashukuru tu Mungu sababu nakutana na mashikaji zangu, tunasapotiana kazi zetu, tunazidi kuzipush pale na hapa. Kwa hiyo tuzidi kumuomba Mungu jamani, ndugu zanguni.
Ah, kweli.
Kweli da.
Amini hivyo ndugu zangu. Kwa ndo hivyo jamani.
Wewe vipi sasa? Mbona hutupi story?
Ah, mimi changamoto ambazo zimenikuta bwana.
Eh, mwanaitu.
Ni changamoto nyingi sana, ila changamoto mojawapo ambayo mimi imewahi kunikuta fupi bwana, mimi nilikuwa na mpenzi wangu Dar es Salaam.
Eh.
Huyo mpenzi wangu alikuwa na date na mkaka fulani hivi, alikuwa ni Mkenya.
Eh.
Sasa huyo mdada alikuwa hajawahi kuniambia kama alikuwa na mpenzi wala nini, kwa nika sielewi kinachoendelea.
Mm.
Mwisho wa siku nilikuwa nimekaa tu nikashangaa, siku moja nimelala ndani na mchumba wangu huyo huyo, mara defender likaja.
Eh. Mm.
Defender lilivyokuja pale wakaingia ndani. Walivyoingia ndani wakanitoa nje. Walivyonitoa walinipiga siku hiyo siji kusahau.
Ah, pole sana jamaa.
Pole sana.
Walinipiga wakanipeleka kituoni. Nilipopelekwa kituoni nikakuta hakimu naye anawasupport hao watu, yani kama ndugu yao ni kitu kimoja. Kumbe alikuwa na date na mwanajeshi bwana. Alafu mimi nilikuwa sielewi kinachoendelea.
Mm.
Kwa mwanajeshi akawatoa maaskari wakaja wakanifanyia kitu kama hicho. Kwa hiyo nilipigwa sana jamani hiyo siku. Najua siji kusahau ndugu zangu.
Eh, na jina lake alikuwa anaitwa nani labda huyo binti wa kumbukumbu?
Alikuwa anaitwa Dadia.
Dadia.
Ah,
Alikuwa anaitwa Dadia Osman, si nani jina
Ah, pole, pole sana.
pole sana.
lake la mwisho.
Pole sana ndugu zangu.
Kwa ndio hivyo, ndio changamoto ambazo zimenikuta.
Na mademu wenyewe wa siku hizi hawa bwana hawa. So wakuamini sana washikaji zetu. Yaani demu anaweza kwambia mimi nipo single sina mtu. Kumbe na lime lake likamanda huko yani. Kwa hiyo tukae nao mbali washikaji.
Amini kaka.
Sisi hapa tu focus na kazi, tuombe Mungu one day ana bless.
Kweli kaka.
Maisha yanaendelea.
Napambana kaka, sema ndio hivyo, usawa utakaa vizuri. Ila mimi napenda kuwashauri kwa wenzangu ambao wanapenda kutembea na wake za watu, waache hizi tabia, maana hizi tabia ni mbaya pia.
Sana mwanangu sana.
Umeona zinaumiza, mtu anamhudumia mke wake unatembea naye. Kwa hiyo tukatoe makini kwa sisi vijana, pia kwa dada zetu, bwana za watu sio wazuri.
Wadau, tulichoongea kitu hapa ni true kabisa. So tunaomba support yenu, mtusaidie wenzenu tufike sehemu inayowezekana, kwa sababu maisha ya mtaani tuliopitia ni magumu sana. Yaani kitu ambacho ni lili. Yaani tunaomba support yenu wadau kabisa kabisa yani. Eti Mr. Miwani, wewe unawaambiaje?
Mimi nawaambia tunaomba support yao, tusapotiana kama sisi ni macomedy wasanii. Wasitupite bila kutulike, bila kutufollow, bila kutucomment. Na pia msisahau kushare link ya YouTube, TikTok wote.
Mimi sina la kuongea jamani, zaidi ya kusema tunawashukuruni sana.
Shayodi labda.
Mzidi kusupport account ya G46, msisahau kusubscribe, mcomment, mshare na mlike. Yeah, mtakapotuona popote pale muenjoy kutuona na mzidi kusupport kazi zetu ziendelee kwenda mbele. Mimi sina la kusema zaidi ya kusema nawashukuruni sana.
Bye bye.
Bye bye.